Biashara ndogo na wastani 100 bora mwaka huu, mwaka 2022, zimeimarishwa pakubwa na shirika la fedha la kimataifa IFC kwa ushirikiano na kampuni za Nation Media na KPMG katika mpango wa mwaka huu wa utafiti uitwao Mfadhili. Tathmini hiyo inazingatia ubia wa kuzingatia uendelevu, ustahimilivu wa athari za COVID-19 na uwekezaji dijitali. Judith Cherono anatuarifu kwa kina taarifa hii.
Miradi midogo na wastani ndiyo injini ya uchumi wa Kenya, ikishikilia angalau asilimia 30 ya pato la taifa na angalau nafasi 8 kati ya kila 10 za ajira kila mwaka. Kufanikisha makala ya 16 ya tuzo za biashara 100 bora za hadhi ndogo na wastani, Nation Media Group na KPMG wametia saini mkataba na shirika la fedha la kimataifa IFC ili kutoa tuzo kwa kuzingatia ugumu wa mazingira ya biashara.
The survey really aligns with our development goals of supporting the private sector to grow, create jobs, especially through the SMEs, small and medium enterprises, who create the bulk of the jobs in all our economies.
Kwa mujibu wa Nation Media Group, tuzo za mwaka huu zinazingatia sana masuala ibuka katika mazingira ya biashara, hususan ustahimilivu wa janga la COVID-19.
Owing to the changing times, we have relooked at the partnership. We have also relooked at how we evaluate and how we engage the various SMEs. And we will be recognizing the SMEs that have made pivotal or significant change in their operations. We saw the impact of SMEs during COVID. A number of SMEs came up to provide critical supplies.
Vigezo vya mwaka huu pia vitatilia mkazo jukumu la biashara ndogo katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Issues of climate change, they are very relevant to this sector. Issues of diversity, inclusion, equity, basically overall ESG as well. We want to continue to advocate for this and supporting this sector in dealing with those matters and preparing themselves internally to deal with those matters.
Small businesses are more likely to generate jobs faster when they have access to finance, when the enabling and operating environment is suitable to them, and when they have strong networks. Supporting these businesses in Kenya is central to our work.
Kampuni bora 100 zinazoshiriki tuzo zimeongezeka kutoka 300 mwaka wa 2008 hadi 800 mwaka wa 2019. Judith Cherono, NTV.